Maana safari hii Mungu anahitaji mimi na wewe. Vijana wamefanya yao, lakini mimi na wewe tupime. Ndio tumeitwa, tuko kanisani. Ni nini hii leo tunaweza tukawa na hesabu yake? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini tumepanda katika ufalme tunaweza tukamwambia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Wagalatia 6. Mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, mchukuliane mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mchukuliane mizigo ili sheria ya Kristo ambayo ni upendo ikaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja pamoja na tumefanyika wana katika imani moja. Na katika imani hii Yesu anahitaji mimi na wewe tubebeane mizigo. Na tutabebeana mizigo iwapo tutapima ni wapi tumefika. Iwapo tutaangalia. Nimesema ya kwamba hakuna yoyote yule. Leo hii tumekutanishwa kimakosa. Uko hapa maana Mungu anahitaji tujenge mwili wa Yesu Kristo pamoja. Uko hapa, kile unachokifanya kwa ufalme, unaposhika kona ile, nikishika kona hii, mwingine ashike kona hii, mwisho Mungu apewe utukufu. Mungu hatapata utukufu iwapo wewe utaangalia pande ile, mimi niangalie pande hii, mwingine angalie ntanda, mwingine angalie manga. Kazi ya Mungu haitakamilika. Itakamilika tu iwapo sheria ya upendo itamea ndani yetu. Nikuone kama ndugu, unione kama ndugu. Kila ninafanya iwe ni cha maana kwako, na pia ukifanya iwe ni cha maana kwangu. Hatuko hapa kama watu wenye wako sokoni. Tuko hapa maana tumefanyika wana, tumekombolewa na damu ambayo ni ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sina kila ambacho kitafanya mimi niringe. Sina kila ambacho kitafanya wewe uinuke. Kila ambacho tumekutanishwa nayo ni damu ya Yesu. Na ndiposa anasema ya kwamba tubebeane mizigo ili sheria ya Kristo itimie ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili sheria ya Kristo itimie ndani yetu. Tuache kujiangalia tu. Tuache kuangaliana ya kwamba yule amefanya nini. Lakini angalia wewe ya kwamba katika imani hii, katika safari hii, unaweza ukajivunia nini? Sio tu kuwa tu ya kwamba mimi ni wa maisha mapya, hapana. Ni nini leo umefanya unaweza ukajivuna? Ni nini leo umefanya ambayo inaweza ikamkuza Mungu? Ni nini hii leo unaweza ukajivuna nacho? Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji usawa. Tunahitaji tutembee kwa undugu.
Tunahitaji tutembee ndani ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa naye nasema hivi, na mtu akijiona, maana kuna wale watu ambao tulisahau, instead ya kumwona Kristo tumeanza kujiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu kazi ya Mungu imesimama, maana wengi wetu instead ya kutazama msalaba tulianza kujiangalia, tulianza kujiona kuwa bora sana, tulianza kujiona kuwa wa thamani sana, tukasahau ya kwamba mahali tumefika ni Yesu, na bila Yesu hatungekuwa mahali tuko. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa naye nasema ya kwamba maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye sio kitu, hujidanganya nafsi yake. Najua kujiangalia, unapata ya kwamba jinsi ile Kristo angetaka uende, unasahau ile direction, unaanza kujiinua, unaanza kuona kwamba sasa mimi ni wa thamani sana. Mungu anahitaji sote tutembee katika usawa. Ndiposa neno nasema ya kwamba huyu mtu anajidanganya nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu neno nasema ya kwamba kila anachopanda mtu hicho ndicho atavuna. Bwana Yesu asifiwe. So nikiomba kama kanisa, niwache kujiangalia, uwache kujiangalia, umwangalie Kristo. Na utakaposimama ujisahau, uanze kuangalia Kristo, mambo yote katika maisha itakuwa sawa. Kanisa la Mungu litainuka, litatembea katika utukufu tofauti. Naomba tusimame juu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumsifu Mungu kana kwamba kesho haiko. Nataka leo muabudu Mungu kana kwamba kesho hautapata nafasi nyingine. Tunapojiandaa kwa ajili ya neno la mchana wa leo, naomba kikundi cha sifa na kuabudu wakachomoke haraka kidogo.